Country.
On 26th April 2026, there's going to be a rally in Kisumu. Could you give us, as Linda Mwananchi, the assurance that the state will provide sufficient security?
And not Kisumu alone. All these goons and gangs are available for hire. The man who will take care of them today, yeah, will only be doing so because he has the capability and time. Irresponsible leaders are the greatest threat to national security. That is period.
Murkomen pia akilaumu idara ya mahakama kwa kulegeza kamba.
Over 1,000 people were arrested by the IG, including those who burned police station in Kikuyu, in Ol Kalou, in all these other places. What happened? What happened?
Okay, watazamaji wapendwa, karibu kwa MIKEANN'S Commentaries na tuweze kujuzana jinsi mambo yanaendelea kuwa mazito na magumu kwenye ulingo huu wa siasa. So mtazamaji mpendwa, ikiwa ni mara yako ya kwanza, ningeomba tu kwa roho ya upole na unyenyekevu uweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye hii video ili video iende viral. Guys, taarifa ya leo ni kwamba kuna utetezi ya kwamba watu kutoka kaunti ya Kisumu wamemkataza vikali sana kundi la Linda Mwananchi lisije likakanyaga pale, lakini cha kufurahisha ni kwamba kundi la Mwananchi limesema liwe liwalo, ni lazima watafika pale kaunti ya Kisumu. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment.
We will come to Kisumu on the 26th of this month as the Linda Mwananchi team to thank the people of Kisumu in person for the work that they have done in unmasking these criminals. So after Nakuru this weekend, this Sunday, we will be in Kisumu on 26th. And the message that we are sending is that the people of Kisumu themselves are peaceful people. And the governor, Nyong'o and Orengo, as have rightly said, Kisumu is a crucible of political debate where ideas can be traded freely, so that everybody is welcome to be able to say their piece. We will come to Kisumu on the 26th of this month as the Linda Mwananchi team to thank the people of Kisumu in person for the work that they have done in unmasking these criminals. So after Nakuru this weekend, this Sunday, we will be in Kisumu on 26th. And the message that we are sending is that the people of Kisumu themselves are peaceful people. And the governor, Nyong'o and Orengo, as have rightly said, Kisumu is a crucible of political debate where ideas can be traded freely, so that everybody is welcome to be able to say their piece. Therefore, we want to urge the people of Kisumu to turn out in large numbers on the 26th. We'll be giving more details as time unfolds. But I want to stop there and maybe allow my colleagues to also.
Okay, kwa majina nikiongea hapa naitwa kama Ras Jonatuoto. Ningependa kusema hivi. Kulingana na hii Linda Mwananchi inaenda kuja Kisumu. Nimesikia PS akisema Kisumu ni area ya magoons, sijui ni nini. Mimi ningependa kusema bwana PS na Wakenya wote kwa jumla. Bala campaign ya kila mtu. Na ODM ilikuwa na campaign everywhere, kila mahali Kenya mzima. That's why ilikuwa popular. Juzi Linda Mwananchi imecampaign Mombasa, imekuja imecampaign Nakuru, imecampaign Kakamega, hii wiki inakuja Kisumu. Ningeomba kama unajiita goon, usikuje kwa Linda Mwananchi. Sisi pale hatuna magoons. Linda Mwananchi ni party, ni movement inasimamia ile vitu Raila alikuwa anasema. Che Raila alikuwa anapigania ndio Linda Mwananchi inapigania. Linda Ground na Linda Mwananchi ni party moja tu, bado ni ODM. So nyinyi watu wa Linda Ground, msichochee watu wa Linda Mwananchi. Kwa vile sisi Linda Mwananchi ndio inatetea ile maslahi yenye Raila alikuwa anatetea na bado ni ile ile. Comrade Power. Ningependa kusema kama mkazi wa Kondele, na hakuna mwenye anijui hapa, kila mtu anajua mimi ni mtoi wa hapa. Ningependa kusema baba, kama una feel hutaki kuja kwa field, usikuje. Na ukikuja kwa field, kuja support sisi. Kwa hiyo ndio group inakaa, hakuna group ingine. Osotsi wa kina Sifuna na kina Babu Owino. Babu Owino nilikwambia shikana na Wasifuna, naona umefanya chenye nilikwambia. Nataka ushikanisha watu mpaka wakuwe kitu moja. Linda Ground pia nyinyi kujeni mjeni Linda Wananchi. Kwa hiyo ndio movement inasongesha wa Kenya pale Raila alikuwa anataka. Na ningependa kuambia CS, PS, bana hakuna magoons Kisumu. Na Kisumu haijai kuwa na magoons. Sisi ni masupporter. Sisi kama mimi Rasi hivi ni supporter wa Linda Mwananchi. Ningependa kusema kwa vijana, nyinyi wote mko hapa.
Endeni mlinde wananchi pale, mtu asilete kierere pale. Kama unaleta kierere wewe utatolewa kwa hiyo group. Kwa sisi pale kwetu tunalinda wananchi. Hatulindi goons, si hatuna goons. Na sijaona sura goons, sijui guru anakaanga aje, mtuambie. Mimi ningependa kusema linda mwananchi, shika ground baba, shika ground. Ground ni moto. Philosophy ya Raila ndio unaona hii group inakimbia nayo, na hiyo ndio sisi tutafuata kama vijana. Na imefika wakati ya kuambia wananchi wa Kisumu tusiuziwe uoga baba. Linda Mwananchi imekampaign Mombasa, mahali penye Waswahili huko. Imekuja imekampaign hapa Nakuru, stronghold ya UDA. Sasa itakuwa Kisumu ndio unaanza tunauziwa uoga. Mtu anakushtua na nyoka aliyekufa baba. Sisi, mimi kama mkazi wa Kisumu na mkazi wa Kondele, nasema vijana power. Sisi tunaenda kulinda wananchi pale War grounds tutakuwa. Na kama wewe ni goon, nataka nione goon anakaanga aje. Usikuje pale baba. Pale hakuna goons. Sawa sawa. Asante.
Tulikuwa tumepanga na yeye kwamba kusherekea kwa Labor Day itafanyika Kidundu, na tulikuwa tumepanga kwamba Kidundu itakuwa imemalizika, lakini because of negotiation hatukuanza ujenzi. So alikubali kwamba hata kama hatujamaliza kujenga Kidundu, Labor Day kusherekea Labor Day itakuwa hapa Vihiga tarehe 1 mwezi wa 5. So hivyo sisi kwa mara ya kwanza tangu tupate independence tutakuwa na sherehe kubwa ya serikali na COTU ambayo itafanyika hapa for the first time in the history of this county. Sherehe ya Labor Day celebration itafanyika hapa, na ndio mara ya kwanza COTU itafanya sherehe ya Labor Day outside Nairobi. So we are very, very, very grateful for this, and it's because of His Excellency the President. So nichukua nafasi hii kutoa mwito kwa watu wetu wa Vihiga, tarehe 1 mkuje kwa wingi sana. Hii sherehe itafanyika hapo Chavakali High School, ndio tutafanyia hiyo sherehe. So mkuje kwa wingi na tusherekee pamoja. Mungu ambariki.
Okay, let us proceed for our reaction guys. So guys, ni nini hasa kitafanyika pale Kisumu? Kwa sababu siku ni ya kesho na rally ambazo zimeandaliwa, rally kubwa zaidi ni rally mbili. Kuna rally ya Vihiga ambayo itafanyika I think ni leo, na kesho itakuwa pale Vihiga, not Vihiga, pale Kisumu ambapo pia wametarajia kuwe na rally kubwa zaidi. Na changamoto ni kwamba kuna watu wamejitokeza kusema ya kwamba hakuna rally itaweza kufanyika pale Vihiga na Kisumu kwa sababu ya kutokuwepo kwa wananchi pale Vihiga na Kisumu na kutokubaliwa Linda Mwananchi pia pale Kisumu na Vihiga. Lakini Edwin Sifuna na kundi lake amehakikisha ya kwamba na rally itafanyika na chenye kitafanyika kifanyike. Hadi ukiangalia bunge la Kenya wakawa wameitisha kikao bungeni wakiwa wanauliza if usalama utakuwa kwa hizo rally mbili, kwa sababu tangu Edwin Sifuna aanze rally zake hatujaona kwamba amekuwa na rally ambazo hazina mshike mshike, la hasha. Amekuwa na rally ambazo zina changamoto nyingi tu ambazo zimemkumba hapa na pale. Hata tukianza kurejelea rally zake, amekuwa na rally pale amekuwa na rally pale Kakamega ambapo tuliona kwamba alikuwa pia na changamoto pale za tear gas na vitoa machozi everywhere, na alipomaliza pale, hata tukirejelea rally yake ya Tononoka, pia ilikuwa rally ambayo kwa hakika ilikuwa imezidiwa na mambo mengi zaidi. Na tukiangalia pia rally ambazo zilikuwa zinaendelea hata pale Nakuru hivi majuzi, Tuliona kwamba pia alikuwa with a hard time. So unaona jinsi kwake mambo yanazidi kuwa magumu, lakini yeye anang'ang'ana na anapush kuhakikisha ya kwamba mambo yamezidi kunyoka kama rula, kwa sababu anajua ya kwamba if you need something good, you must struggle, you must suffer, you must pass in a hard situation. So that's why yeye anang'ang'ana licha ya mambo kuwa magumu, anataka ku make sure ya kwamba kilicho ndani mwake na kimetimia, ambapo kilicho ndani mwake kwa Edwin Sifuna ni kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto na ameenda one term. Na unaona kwamba hata kikundi kingine kimejitokeza kikiongozwa na Omosh Wanawa akisema ya kwamba wasikanyage Kisumu, kwamba kuna goons ambao wameshaandaliwa kuhakikisha ya kwamba wameweza kusambaratisha huo mkutano na Raymond yuko pale. So unaona like okay, Kisumu kutakuwa kurahisi guys, wacha tu niseme like Kisumu mambo hayatakuwa rahisi kwa ground, kwa sababu as we are talking now, onyo ilianza kutoka long long time ago wakimweleza ya kwamba don't ever try to come in Kisumu, but Edwin Sifuna amewahakikishia kwamba if it is to die, let us die all of us so that Kenya can be secure. And guys, nataka tu nikueleze kwamba katiba ya Kenya inaruhusu kwamba everyone can do rally everywhere and hakuna mtu ambaye atakuuliza, lakini inakuwa kana kwamba sasa kuna mahali ambapo ukielekea ni vigumu, kwa sababu watu ukiangalia bunge la Kenya limeweza kuzungumzia hili swala likiweza kuuliza even if usalama utakuwa mahali pale ama usalama utaweza kuboreshwa mahali pale, na hakuna mtu ambaye ataweza kusambaratisha mkutano wa Linda Mwananchi Kisumu, na wakawa wanauliza if mkutano utaweza kusambaratishwa, what will happen guys? Na watu wakawa wanasema, wabunge wakawa wanasema bungeni kwamba hakuna kitu kitaweza kufanyika, usalama umeboreshwa ama usalama umeshawekwa mikakati na jambo lolote libaya halitaweza kufanyika pale. So those are the different people with different opinion, whereby some people are saying that nothing will happen in Kisumu towards Edwin Sifuna rally, Linda Mwananchi, and some people are saying that Edwin Sifuna don't ever try to come in Kisumu. So who will win between those two groups? Which group will win? Because when you consider Edwin Sifuna is 100% sure that I'm 100% sure that Edwin Sifuna will go and will have a rally in Kisumu. And if Edwin Sifuna atafika pale na kuwe na rally, nini kitaweza kufanyika? You can give me your answer and your opinion in comment section, but remember to subscribe on this channel, to like and to comment. Yours MikeANN'S Commentaries. God bless you so much as you are watching. Thank you for being my guest.